For learning.
Katibu Mkuu wa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi Esther Muoria amewataka wahandisi, watafiti na wakufunzi kutoa suluhu za vitendo katika ujenzi wa miundombinu badala ya kuisha kwenye mjadala ya sera pekee. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa kongamano la kwanza la kimataifa la utafiti kuhusu usafiri endelevu wa barabara linaloandaliwa na Taasisi ya Kitaifa ya Ujenzi na Teknolojia, Muoria amesema Kenya inahitaji wataalamu wenye ujuzi, ubunifu na tafiti zinazoweza kutatua changamoto za ujenzi pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Barabara Joseph Mbugua amesema sekta ya miundombinu nchini inakabiliwa na changamoto mpya zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
We build a road for the sake of finishing it can no longer have space in this country. We have to do things with the excellence that they require. I tell my trainers, like the principal here, that we have to train our young people with an end in mind and with the excellence with which it must be done. We cannot still be in the space where we are training people, they come to construct roads, and you start saying you must take them back to Kibit to train them.
Our infrastructure and transport systems face a myriad of challenges requiring research-driven responses. The road safety, drainage failures, technological and performance gaps, and the growing impact of climate change. Ladies and gentlemen, climate change has introduced a new reality, and as engineers and technicians, like we say, when the environment changes the road, the designer must change the structure. We must rethink standards, specifications, and mitigation measures with scientific precision.